Anguka kwa sababu na mtu amekabiliana kwenda na hivyo aliyeamua naye Mungu amekwenda. Shujaa wa Yesu Kristo msalaba ainuliwa Nazareti iwe. Mpendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ilikuwa ni ya somo hili ukimo letu. Mungu naye enda ataenda po majaliwa panapo, tutaendelea katika sehemu na somo hii ya tatu sehemu yake shujaa ya wa Nazareti Yesu Kristo ainuliwe. Tukikuwa studio hizi kutoka za Radio 100 kwa FM nukta tatu na sita inayotangaza ni Morogoro za kutoka mjini Tanzania. Sikizima ni kikosi kukuletea kilichokuwepo ya somo hili. Fundi mitambo wetu Siswai Crisantus, msimamizi mwinjilizi wa kipindi Bakuza Godfrey na mimi naye hewani mimi uliyesafaza sauti mbele ya kilimu sab mwaja bina gele kukumbusha tuna kama umpe hujaokoka maisha yako Yesu leo mwende Yesu wasawa na masu sawa 20 na Mathayo 11 njoni nane yote msumbuka kwangu ninyi nyote na mizigo na kunami nitawago na kuwapa raha pumzisha mwenu ha nafsini. Umechoshwa mwambie Yesu dhambi na mizigo ya dhambi. Yesu mwambie Yesu mwambie kuokoe fute jina lako pia Yesu kitabu cha hukumu katika kitinye dhambi hukumu cha wenye na kwa damu yake hiyo andika kwa damu yake hiyo katika kitabu cha jina lako cha mwana cha uzima akondo wa Mungu tifu utembe na upe Roho Mtakatifu wokovu naye katika maisha usiji kwamba utaishi idanganye kwamba ukafa maisha ya dhambi afu katika dhambi kukuombea siti mtu akaja hakuna tu sala gani la ukisha tena sala yo kuokoa kufa itaka. Biblia inasema katika Ibrania wa 9 mstari wa sura mwana 27 ikiwa kufa damu ameandika baada ya hapo hukumu mara moja na vile umu ukikata navyo kufa hukumu tayari roho hakuna pale nayo badilisha ile sala itaka hukumu papa kuomba takija kubadilishi Mungu hukumu. Na kwa nini duniani basi Yesu alikuja unaweza ukaupata ikiwa uokoa hata baada ya kufa. Na ukisoma kwenye sura ya Warumi ile ya 10 inakwambia kwa kinywa kikiri chako wako ukiamini na kwa moyo wokovu ndipo unapata kufa. Kinywa kitasa umesha moyo unafunguka kukiri, unaweza kuamini moyo uta hebu fanya umesha kufa. Leo tufanya hivyo kutoka na kuhimiza ya miguu taa. Kwa heri. Na mtu anguka kwa sababu kwenda na hivyo mmekabiliana naye aliyeamua shujaa Mungu amekwenda Yesu Kristo ainuliwe msalaba wa Nazareti. Mpendwa msikilizaji, hii mpe sehemu ya pili ya somo hiyo ilikuwa ni ukili Mungu naye moletu enda mpo majaliwa ataenda. Tutaendelea panapili katika sehemu ya tatu na somo hili sehemu yake laba wa Nazareti ya wa msa Yesu Kristo tukikuwa ainuliwe. Studio hizi za oga kutoka Radio 100.3 kwa FM inayotangaza na sita ni Morogoro tu za kutoka mjini Kizima Tanzania kukuletea ni kikosi kilichokuwepo fundi mita ya somo hili Siswai tambo wetu msimamizi Crisantus mwinjilisti Bakuza wa kipindi na Mr. Godfrey Firinaye hewani paza sauti mimi uliyesafirimu sabini mbele ya kipija mwa kukumbusha bina gele kama tuna umpe maisha yako hujaokoka Yesu mwende Yesu leo wasawa na 1:28 sawa njoni Mathayo 11 wote msumbukane lemewa na mizigo kwangu ninyi nami nitawao na kuwapa raha mwenu apumzisha. Su umechoshwa nafsini dhambi mwambie Yesu ako na mizigo ya dhambi. Mwambie Yesu fute jina lako kuokoe kitabu cha hukumu. Pia Yesu afanye dhambi yako katika kite na kumu cha wenye hiyo andika kwa damu yake katika kitabu kwa damu yake hiyo cha mwana kwa jina lako aku cha uzima tifu utembe na kondoo wa Mungu cha wokovu. Upe Roho Mtakatifu usijae katika maisha kwamba utaishi Ukafidanganye kwambi afu maisha ya dhambi kukuombea sifa katika dhambi. Hakuna ti mtu akaja ukisha tu sala gani ayo kuokoa tena. Sala Biblia inasema kufa itaka katika Ibrania ya 9 mstari wa mwanadamu shurikiwa kufa 27. Baada ya hapo hukumu ameandika vile mara moja, na ukikata kumu tayari navyokufa hakuna roho hukayobadilisha ile pale, na hasala itakapapa kuomba hukumu habadilishi takija Mungu. Na kwa nini hukumu duniani? Basi unaweza kuupata. Yesu alikuja ikiwa wokovu, ukisoma kwenye hata baada ya kufa sura ile ya 10 na kwa Warumi kwa kinywa ikiri wako ukiamini chako ukikovu na kwa moyo kufa kinywa kita ndipo unapata Moza umeshaweza kuamini nafunguka kukiri. Hebu fayo uta leo tuna umesha kufa kutoka fanya hivyo ya miguu na kuhimiza taa kwa heri. Na mtu kwenda na hivyo mguka kwa sababu naye amekabiliana shujaa aliyeamua Yesu Kristo. Mungu amekwenda ainuli msalaba. Mpendwa msikilizaji wa Nazareti, hiwe sehemu ya pili mpe ya somo ukio ilikuwa ni Mungu naye ili moletu po majaliwa enda tutaendelea ataenda ili katika pana ya tatu shujaa na somo hili laba yemu yake wa Nazareti ya wa tukikuwa Yesu Kristo studio hizi ainuliwe za radio 100 kutoka nukta tatu inayotangaza kwa FM ni Morogoro na sita ya tu sikizima za kutoka mji kukuletea Tanzania. Nikikosa fundi kilichokuwepo ya somo hili siswai. Msimamizi ambo wetu mwinjilisti Crisantus Bakuza na mimi wa kipindi Firinaye Hewasti Godfrey Paza sauti elimu sabini uliyesafia mbele ya kukumbusha mwali kama huna gele umpe tuna maisha yako hujaokoka mwende Yesu wasawa na leo 28 njoni sawa wote msumbuka Mathayo 11 mewa na mizane nami nita kwangu ninyi na kuwapa raha na mwenu igo Yesu umechoshwa pumzisha dhambi ha nafsini Yesu mwambie Yesu mwambie na mizigo ya dhambi fute jina lako mwambie kitabu cha hukumu kuokoe nye dhambi pia Yesu afke na kwako katika kitabu andiko cha wenye katika kitabu kwa damu yake cha mwana kwa damu yake hiyo akuke jina lako katifu utembe na cha uzima cha wokovu kondoo wa Mungu. Usijipe Roho Mtakatifu utaishi naye katika maisha ukafa dhambi afu idanganye kwa kukuombea si maisha ya dhambi. Hakuna katika dhambi ukisha mtu akaja ayo kuokoa. Tu sala gani? Biblia inasema tena sala katika kufa itakabrania ya 9 mstari wa 20 mwanada wakiwa kufa sura baada ya hapo hukumu 27 vile udamu ameandika ukikata mara moja na kumu tayari kumu na hakuna navyokufa hayo badilisha ile roho huku hadi pale na papa kuomba sala itakubadilishi hukumu takija na kwa nini Mungu duniani basi hukumu unaweza kuupata. Yesu alikuja na ukisoma kwenye ikiwa wokovu sura hata baada ya kufa ile ya 10 inakwambia na kwa kinywa Warumi kikiri wako ukiamini pia wokovu chako ukufa kinywa kita, na kwa moyo ndipo unapata unaweza kuamini. Sasa umesha hebu funguka kukiri leo moyo uta kutoka na umesha kufa ya miguu. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri. Na mtu kwenda na hivyo naye anguka kwa sababu shujaa amekabiliana Yesu Kristo aliyeamua ainuli. Mungu amekwenda. Mpendwa msikilizaji, msalaba hiyo Nazareti sehemu ya pili ya somo mpe ukiji Mungu naye hiyo ilikuwa ni ili po majaliwa moletu tutaendelea mli katika ataenda ya tatu panapo shujaa yeye na somo hii wa Nazareti sehemu yake Tukikuwa ja wa studio hizi Yesu Kristo za ainuliwe. Radio 100.3 kutoka inayotangaza ni Morogoro kwa FM na sita sikizima tu kukuletea za kutoka mji Tanzania. Fundi ni kikosi kilichokuwepo Siswai ya somo hili, msimamizi mwinjilisti tambo wetu Bakuza Krisantus na mimi firinaye hewazi wa kipindi paza sauti Godfrey Limu Sabia mimi uliye kukumbusha mbele ya kama umpe ina gele maisha yako tuna mwende Yesu hujaokoka wasawa na Yesu 128 leo njoni yote msumbuka sawa lemewa na mizigo Mathayo 11 nami nitaane na kuwapa raha kwangu ninyi mwenu na kusu umechoshwa igo ndambi apumzisha Yesu aka nafsini mwambie Yesu fute jina lako na mizigo ya dhambi cha hukumu mwambie yenye dhambi kuokoe na kwa Yesu hiyo andiko katika kitabu cha wenye cha mwana kwa damu yake kwa damu yake hiyo tifu utembee nake jina lako katika wokovu cha uzima usijiondoa Mungu kwamba utaishi upe Roho Mtakatifu ukafa katika maisha afu kukuombea sidanganye kwa hakuna maisha ya dhambi ukishakufa katika dhayo kuokoa. Eti mtu akaja Biblia inasema sala gani katika tena sala Ibrania kufa itakaya 9 mstari mwanadamu ikiwa kufa baada ya hapo hukumu sura vile 27 ukikata damu ameandika hukumu tayari mara moja na hakuna sumu kwa badilisha ile unavyokufa roho hupapa kuomba pale na kubadilisha sala itaka hukumu. Na kwa nini takija duniani basi Mungu unaweza kuupa hukumu. Na ukisoma kwenye Yesu alikuja sura ikiwa wokovu ya 10 na kwa hata baada ya kufa kwa kinywa na kikiri Warumi wako ukiamini wokovu abia kufa kinywa kita chako uki na kwa moyo unaweza kuamini ndipo unapata wokovu. Hebu sasa umesha leo tunafunguka kukiri kutoka moyo uta ya miguu na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri. Na mtu kwenda na hivyo naye shujaa anguka kwa sababu Yesu Kristo amekabiliana aliyeamua Mungu amekwenda. Ndo msikilizaji, hii msalaba sehemu ya pili Nazareti ya somo uki mpe Mungu naye. Hiyo ilikuwa ni majaliwa ili tutaendelea letu ili katika sienda ya tatu ataenda shujaa panalaba wa Nazareti na somo hili sehemu yake tukikuwa studio hizi ya wa za Yesu Kristo Radio 100 ainuliwe nukta tatu inayotangaza kutoka ni Morogoro ya kwa FM sikizima na sita kukuletea tu za kutoka mji fundi Tanzania. Ni kikosi swai kilichokuwepo msimamizi ya somo hili mwinjilisti Bakuza tambo wetu na mimi Krisantu firinaye hewani paza sauti wa kipindi Limu Sabsti Godfrey kukumbusha mimi uliye kama huni mbele ya umpe maisha yako bina gele tuna mwende Yesu wasawa na makuja okoka 128 Yesu njoni leo yote msumbuka lemewa na mizigo sawa nami nitatayo 11 na kuwapa raha mwenu kwangu ninyi Yesu umechoshwa na kulambi igo Yesu akapumzisha mwambie nafsini mfute jina la mwambie Yesu sababu cha hukumu na mizigo ya dhambi mwambie yeye na kuokoe. Hiyo andike Yesu katika kitabu chako katika kitabu cha mwana kumu cha wenye aku kwa damu yake tifu utembee na kwa damu yake hiyo ya wokovu ke jina lako usiji cha uzima kwamba utaishi kondoo wa Mungu ukafupe Roho Mtakatifu afu naye katika maisha kukuombea si hakuna kidanganye kwa ukisha maisha ya dhambi yo kuokoa katika dhambi. Biblia inasema mtu akaja katika sala gani? Ibrania tena sala ya 9 mstari wa kufa itaka mwanadamu ikiwa kufa baada ya hapo hukumu vile sura ukikata 27 kumu tayari damu ameandika hakuna mara moja na bayo badilisha ile hukumu hanavyo kufa papa kuomba roho hukubadilishi pale na sala itaka na kwa nini hukumu duniani basi Kija mbovu unaweza ukaupata Mungu hukumu. Na ukisoma kwenye sura Yesu alikuja ile ya 10 na kwa ikiwa wokovu kwa kinywa hata baada ya kufa kikiri wako ukiamini Warumi wokovu kufa kinywa kitabia moyo chako ukaweza kuamini na kwa moyo, hebu ndipo unapata leo. Sasa umesha kutoka afunguka kukiri ya miguu moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri. Na mtu kwenda na hivyo naye shujaa wa Yesu Kristo kuka kwa sababu ainuli imekabiliana aliyeamua kwenda msikilizaji, Mungu amekwenda. Sehemu ya pili msalaba ya somo Nazareti ukiwe Mungu naye mpeji po majaliwa. Hiyo ilikuwa ni tutaendelea katika somo letu ya tatu. Enda shujaa ataenda msalaba panapo wa Nazareti na somo hii tukikuwa sehemu yake studio hizi za ya wa radio 100 Yesu Kristo nukta tatu ainuliwe inayotangaza ni Morogoro kutoka Sikizima Okoa FM kukuletea na sita tu fundi mitaza kutoka mji Tanzania Siswai ni kikosi msimamizi kilichokuwepo mwinjilisti ya somo hili Bakuza na mitambo wetu firinaye hewa Crisantu faza sauti elimu sabzi wa kipindi ya Godfrey kukumbusha kama mimi uliyesafi umpe mbele ya maisha yako mwabina gele mwende Yesu tuna wasawa na 1:28 hujaokoka njoni Yesu mayote msumbuka leo lemewa na mizigo nami nitasu sawa na kuwapa raha tayo 11 mwenu nane Yesu umechoshwa kwangu ninyi dhambi na Yesu apigo mwambie pumzisha fute jina lako nafsini kitabu cha hukumu mwambie Yesu nye dhambi na mizigo ya dhambi na mwambie yeye andike kuokoe katika kitabu pia Yesu cha mwana kwako katika kitabu akumu cha wentifu utembe na kwa damu yake wokovu kwa damu yake hiyo usijike jina lako kwamba utaishi cha uzima ukafa ndo wa Mungu afu upe Roho Mtakatifu kukuombea naye katika maisha hakuna la ukisha kidanganye kwayo kuokoa maisha ya dhambi. Biblia inasema katika dhambi katika mtu akaja Ibrania tu sala gani ya 9 mstari tena sala mwana kufa itakakiwa kufa baada ya hapo hukuma vile ukikata hukumu tayari 27 hakuna samu ameandika badilisha ile mara moja na hukumu papa kuomba navyo kufa kubadilisha roho huku pale na kwa nini sala itaka duniani basi hukumu unaweza kuupata kija Mungu. Ukisoma kwenye hukumu sura ile ya 10 inakwambia Yesu alikuja kwa kinywa ikiwa wokovu kikiri hata baada ya kufa wako ukiamini na wokovu. Warumi kufa kinywa kita moja aweza kuamini na chako hebu na kwa moyo leo ndipo unapata kutoka sasa umesha ya miguu afunguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri. Na mtu kwenda na hivyo naye shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe kwa sababu amekabiliana ndo msikilizaji aliyeamua Mungu amekwenda sehemu ya pili ya somo msalaba ukiwa Nazareti Mungu naye iwe mpepo majaliwa tutaendelea. Hiyo ilikuwa ni katika siri ya tatu moletu shujenda msalaba ye ataenda wa Nazareti panapo tukikuwa na somo hii studio hizi sehemu yake za radio 100 wa msa nukta tatu Yesu Kristo inayotangaza ainuliwe ni Morogoro ya kutoka Sikizima kukuletea Okoa FM na sita fundi mitu za kutoka mji Siswai Tanzania. Msimamizi ni kikosi mwinjilisti kilichokuwepo Bakuza ya somo hili na firinaye hewa tambo wetu paza sauti Crisantu Limu Sabja wa kipindi kukumbusha Godfrey kama Mpe mimi uliyesafisha yako mbele ya kipo. Mwende Yesu bina gele sawa na tuna 28. Njoni kuja okoka yote msumbuka Yesu mlemewa na mizigo leo nami nita na kuwapa raha sawa mwenu. Mathayo 11 umechoshwa nane dhambi kwangu ninyi Yesu akao na mwambigo fute jina la pumzisha kitabu cha hukumu nafsini mwenye dhambi mwambie Yesu na kwa na mizigo ya dhambi hiyo andika mwambie Yesu katika kitabu kuokoe cha mwana pia Yesu akuko katika kitifu utembe na cha wenye wokovu kwa damu yake usiji kwa damu yake hiyo kwamba utaishi ke jina lako kabi ukafsha uzima dhambi afu kondoo wa Mungu kukuombea upe Roho Mtakatifu hakuna naye katika maisha ukisha hayo kuokoa idanganye kwa Biblia inasema maisha ya dhambi katika dhambi Ibrania eti mtu akaja 9 mstari wa 20 sala gani mwana tena sala ikiwa kufa itakada hapo hukumu vile una ukikata hukumu tayari sura hakuna 27 hayo badilisha ile damu ameandika mara moja na papa kuomba hukumu habadilishi unavyokufa roho huku na kwa nini pale na duniani basi sala itakayo unaweza ukaupa hukumu takija na ukisoma kwenye Mungu sura hukumu ile ya 10 inakwambia kwa kinywa Yesu alikuja kikiri ikiwa wokovu wako ukiamini hata baada ya kufa wokovu na kufa kinywa kitawarumi moyo inaweza kuamini pia. Hebu fanya chako leo na kwa moyo kutoka ndipo unapata ya miguu. Sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri. Na mtu kwenda na hivyo naye shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe. Anguka kwa sababu ndo msikilizaji amekabiliana aliyeamua sehemu ya pili. Mungu amekwenda ya somo ukia msalaba Mungu naye wa Nazareti iwe po majaliwa mpe tutaendelea katika hiyo ilikuwa ni ya tatu ili shughuli letu msalaba yenda wa Nazareti ataenda panapo tukikuwa studio hizi na somo hili za sehemu yake radio 100.3 ya wa msa inayotangaza Yesu Kristo ni Morogoro ainuliwe sikizima kutoka kukuletea Okoa FM fundi mita na sita tu siswai za kutoka mji msimamizi Tanzania mwinjilisti ni kikosi Bakuza kilichokuwepo na ya somo hili firinaye hewani paza sauti tambo wetu limu sab Krisantu ya kukumbusha wa kipindi kama husti Godfrey umpe maisha yako mimi uliye safi mbele ya mwende Yesu mwa sawa na Madina gele 28 tuna njoni yote msumbuka hujaokoka lemewa na mizigo Yesu nami nita leo na kuwapa raha mwenu. Sawa umechoshwa Mathayo 11 8 Yesu akwangu ninyi mwambao na kufute jina lako kitabu cha hukumu pumzisha nye dhambi ha nafsini mke na kwa mwambie Yesu hiyo andika na mizigo ya dhambi katika kitabu mwambie Yesu cha mwana kuokoe akupie Yesu aftifu utembe nako katika kiteo wokovu cha wenye usiji kwa damu yake kwamba utaishi kwa damu yake hiyo ukafike jina lako kambi afu cha uzima kukuombea kondoo wa Mungu hakuna upe Roho Mtakatifu ukisha naye katika maisha hayo kuokoa. Biblia inasema idanganye kwa katika maisha ya dhambi Ibrania katika dhambi ya 9 mstari wa 20 mtu akaja mwanadamu sala gani ikiwa kufa tena sala baada ya hapo hukufa itaka vile ukikata makumu tayari hakuna sura badilisha ile 27 Adamu ameandika papa kuomba mara moja na habadilishi humu unavyokufa na kwa nini roho huku duniani basi pale na unaweza ukaupa sala itaka hukumu na ukisoma kwenye takija sura Mungu ile ya 10 inakuwa hukumu kwa kinywa kikiri Yesu alikuja kwako ukiamini ikiwa wokovu hata baada ya kufa kinywa kita na Warumi aweza kuamini na hebu fabia leo tuna chako kutoka na kwa moyo ya miguu ndipo unapata sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri.
Kwenda na hivyo naye shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe. Pendwa msikilizaji, kumbuka kwa sababu imekabiliana sehemu ya pili aliyeamua ya somo Mungu amekwenda Mungu naye msalaba wa Nazareti po majaliwa iwe tutaendelea mpeli katika sehemu ya tatu. Hiyo ilikuwa ni shujaa msalaba letu wa Nazareti enda ataenda tukikuwa pana studio hizi za na somo hii radio 100 yake nukta tatu inayotangaza wa msanii Morogoro Yesu Kristo ainuliwe sikizima kukuletea kutoka fundi Mikoa FM na sita Siswai tu msimamizi za kutoka mji mwinjilisti Tanzania Bakuza ni kikosi na mimi kilichokuwepo firinaye hewa ya somo hili paza sauti elimu sadambo wetu ya Krisantu kukumbusha kama huzi wa kipindi umpe Godfrey maisha yako mimi uliye mwende Yesu mbele ya kipasawa na mwaje 28 na gele njoni tuna wote msumbuka lemewa na mizigo hujaokoka nami nita Yesu na kuwapa raha leo mwenu. Yesu umechoshwa sawa dhambi. Mathayo 11 Yesu ane mwam kwangu ninyi fute jina lao na kitabu cha hukumu nye dhambi apumzisha okay. Na kwa nafsini hiyo andika mwambie Yesu katika kitabu na mizigo ya dhambi cha mwana mwambie Yesu akuokoe tifu utembe na pia Yesu afya wokovu kwa katika kitabu usijimu cha wenye kwamba utaishi kwa damu yake ukafa damu yake hiyo dhambi afu yake jina lako kukuombea cha uzima hakuna kondoo wa Mungu la ukisha kupe Roho Mtakatifu kuokoa naye katika maisha. Biblia inasema katika idanganye kwa Ibrania maisha ya dhambi ya 9 mstari wa katika dhambi mwanadamu mtu akaja akiwa kufa sala gani baada ya hapo huku tena sala vile ukufa itaka ukikata kumu tayari ma hakuna wayobadilisha ile sura hati na saba papa kuomba damu ameandikwa badilishi mara moja na hukumu. Na kwa nini navyo kufa duniani basi roho hukovu unaweza kuupata pale na sala itaka ukisoma kwenye hukumu sura takija ile ya 10 na kwamba Mungu kwa kinywa hukumu kikiri wako ukiamini Yesu alikuja wokovu. Ikiwa wokovu kinywa kitata baada ya kufa naweza kuamini Warumi. Hebu leo tumbia kutoka chako ya miguu na kwa moyo ndipo unapata sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri na mtu kwenda na hivyo naye shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe. Pendwa msikilizaji, hinguka kwa sababu sehemu ya pili imekabiliana ya somo aliyeamua Mungu amekwenda Mungu naye msalaba po majaliwa wa Nazareti tutaendelea katika sehemu ya tatu. Shujaa ilikuwa ni msalaba ili wa Nazareti moletu enda tukikuwa ataenda studio hizi panap za radio 100 na somo hii nukta tatu sehemu yake inayotangaza ni Morogoro ya wa msania Yesu Kristo sikizima ainuliwe kukuletea kutoka fundi Okoa FM Siswai na sita msimamizi tu mwinjilisti za kutoka mji Bakuza Tanzania na mimi nikikosi naye hewa kilichokuwepo za sauti ya somo hili elimu ya tambo wetu kukumbusha Krisantus kama umpe wa kipindi maisha yako Godfrey mwende Yesu mimi uliye sawa na mani mbele ya kipaja 28 mwa njoni bina gele yote msumbuka tunalemewa na mizigo nami nitakuja okoka na kuwapa raha Yesu mwenu leo. Yesu umechoshwa dhambi. Yesu sawa Yesu Mathayo 11 mwambane fute jina la kwangu ninyi kitabu cha hukumu na kwenye dhambi igo na kupumzisha. Hiyo andika nafsini katika kitabu mwambie Yesu cha mwana kuna mizigo ya dhambi. Mwambie Yesu utembe na kuokoe cha wokovu. Pia Yesu usijiko katika kitamba utaishi humu cha.
Wengi ukafa kwa damu yake, afu kwa damu yake hiyo kukuombea sike jina lako hakuna cha uzima la ukisha kondoo wa Mungu ayo kuokoa. Upe Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika maisha, katika Ibrania, idanganye kwa 9 mstari wa maisha ya dhambi mwanadamu katika dhambi, ikiwa kufa mtu akaja baada ya hapo hukumu sala gani vile tena sala ukikata kufa itakahukumu tayari, na hakuna sema hayo badilisha ile papa kuomba 27 habadilishi damu ameandika mara moja na kwa nini duniani basi unavyokufa unaweza ukaupa roho huku pale, na ukisoma kwenye sala itaka sura ya hukumu ile ya 10 inakwambia takija kwa kinywa Mungu kikiri hukumu wako ukiamini wokovu. Yesu alikuja kufa kinywa kita, ikiwa wokovu mmoja baada ya kufa aweza kuamini. Na hebu Warumi leo tuna kutoka ya miguu chako na kwa moyo ndipo unapata wokovu. Sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri na mtu kwenda na hivyo naye shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili kwa sababu ya somo mekabiliana aliyeamua Mungu naye Mungu amekwenda po majaliwa msalaba. Tutaendelea Nazareti ili katika siwe ya tatu mpe shujaa msalaba. Hiyo ilikuwa ni wa Nazareti ili moletu tukikuwa enda studio hizi ataenda za Panap Radio 100.3 na somo hii inayotangaza sehemu yake ni Morogoro ya wa msasi kizima Yesu Kristo kukuletea ainuliwe. Fundi mitaga kutoka Siswai Okoa FM msimamizi na sita mwinjilisti Bakuza za kutoka mji na Tanzania firi naye hewani nikikosa za sauti kilichokuwepo elimu sabia somo hili ya kukumbusha tambo wetu kama Krisantus umpe maisha yako wa kipindi Godfrey mwende Yesu wasawa na mimi uliye 28 mbele ya njoni mwote msumbuka bina gelemewa na mizigo tuna nami nita na kuwapa raha hujaokoka mwenu. Yesu umechoshwa leo dhambi. Yesu aksu sawa Mathayo 11 fute jina la nane kitabu cha hukumu kwangu ninyi wenye dhambi na kule na kwa hiyo andika pumzisha katika kitabu cha nafsini cha mwana, mwambie Yesu akuna mizigo ya dhatifu utembe na mwambie Yesu wokovu kuokoe. Usijie Yesu afamba utaishi kwa katika kitabu ukafu cha wenye dhambi afu kwa damu yake kukuombea kwa damu yake hiyo hakuna ke jina lako kala ukisha cha uzima ayo kuokoa kondoo wa Mungu. Biblia inasema upe Roho Mtakatifu katika maisha. Ibrania 9 mstari wa idanganye kwa mwanadamu maisha ya dhambi ikiwa kufa katika dhambi baada ya hapo hukuti mtu akaja vile sala gani ukikata tena sala hukumu tayari kufa itaka hakuna hayo badilisha ile papa kuomba sura habadilishi 27 damu ameandika na kwa nini mara moja na duniani basi hukumu unaweza ukaupa navyo kufa roho huku ukisoma kwenye pale na sura sala itakile ya 10 inakuwa hukumu kwa kinywa takija kikiri Mungu wako ukiamini hukumu wokovu kufa kinywa kita. Yesu alikuja ikiwa wokovu aweza kuamini hata baada ya kufa. Hebu na leo tumarumi kutoka ya miguu chako na kwa moyo ndipo unapata wokovu. Sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri na mtu kwenda na hivyo naye shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ya somo kwa sababu ukimekabiliana Mungu naye aliyeamua Mungu amekwenda po majaliwa. Tutaendelea msalaba ili katika siku Nazareti ya tatu iwe shujaa msalaba ya wa Nazareti. Hiyo ilikuwa ni ili tukikuwa letu Studio hizi enda za ataenda Radio 100 panap nukta tatu inayotangaza na somo hii ni Morogoro, sehemu yake ya sikizima ja wa msa kukuletea Yesu Kristo ainuliwe. Fundi mitaga kutoka Siswai, msimamizi kwa FM mwinjilisti na sita Bakuza tu na meza kutoka mji Firinaye hewa Tanzania paza sauti ni kikosi elimu sab kilichokuwepo ya somo hili kukumbusha kama jambo wetu umpe Krisantu maisha yako wa kipindi mwende Yesu Godfrey wasawa na 128 mimi uliyesafi njoni mbele ya kipote msumbuka mwalemewa na mizina gele nami nita tuna na kuwapa raha mwenu hujaokoka su umechoshwa Yesu mambi leo Yesu mwamsu safute jina la Mathayo 11 kitabu cha hukumu nane nye dhambi kwangu ninyi nyote na kwa hiyo andiko katika kitabu cha pumzisha cha mwana kwa nafsini aku mwambie Yesu tifu utembee na mizigo ya dhambi ya wokovu. Mwambie Yesu usiji kuokoe kwamba utaishi pia Yesu afi ukafko katika kitambi afu cha wenye kukuombea kwa damu yake. Hakuna kwa damu yake hiyo ukisha ke jina lako kayo kuokoa cha uzima. Biblia inasema ndio wa Mungu katika upe Roho Mtakatifu Ibrania naye katika maisha ya 9 mstari wa mwanadidanganye kwa kiwa kufa maisha ya dhambi, baada ya hapo hukufa katika dhambi. Vile uti mtu akaja ukikata sala gani kumu tayari tena sala hakuna kufa itakayobadilisha ile hama papa kuomba wabadilishi sura 27. Na kwa nini damu ameandika duniani basi mara moja na bovu unaweza ukaupa hukumu unavyokufa ukisoma kwenye roho huku sura pale na ile ya 10 inakuwa sala itaka kwa kinywa hukumu kikiri takija wako ukiamini Mungu hukumu kufa kinywa kita Mungu Yesu alikuja naweza kuamini ikiwa uokovu. Hebu fata baada ya kufa leo na kutoka Warumi ya miguu chako na kwa moyo ndipo unapata wokovu. Sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa kwa heri na mtu kwenda na hivyo naye shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ya somo ukianguka kwa sababu Mungu naye amekabiliana aliyeamua po majaliwa Mungu amekwenda. Tutaendelea katika sehemu msalaba ya tatu wa Nazareti shuliwe msalaba ya mpe wa Nazareti. Hiyo ilikuwa ni tukikuwa ili studio hizi moletu za enda radio 100 ataenda nukta tatu panap inayotangaza ni Morogoro na somo hii sehemu yake sikizima kukuletea ja wa msalaba Yesu Kristo fundi miti ainuliwe. Siswai kutoka msimamizi mwinjilisti kwa FM Bakuza na sita na mitu firinaye hewaza kutoka mji za sauti Tanzania elimu sab ni kikosi kilichokuwepo kukumbusha ya somo hili kama umpe jambo wetu maisha yako Krisantu mwende Yesu wa kipindi wasawa na Masti Godfrey 28 njoni mimi uliyesafi wote msumbukani mbele ya kiplemewa na mizigo mwanami nitabina gele na kuwapa raha tuna mwenu Yesu umechoshwa hujaokoka dhambi Yesu leo mwamfute jina la Yesu sawa kitabu cha hukumu Mathayo 11 dhambi 8 okay. Na kwangu ninyi hiyo andika na katika kitabu kigo cha mwana kwa pumzisha akuha nafsini mtifu utembe na mwambie Yesu ya wokovu na mizigo ya dhambi usiji mwambie kwamba utaishi kuokoe ukafie Yesu afambi afu yako katika kitabu kukuombea sumu cha wenye hakuna kwa damu yake ukisha kwa damu yake hiyo ayo kuokoa ke jina lako Biblia inasema cha uzima katika kondoo wa Mungu. Ibrania upe Roho Mtakatifu 9 mstari wa katika maisha mwanadamu ikiwa kufa idanganye kwa baada ya hapo hukumu maisha ya dhambi vile ufa katika dhambi ukikata mtu akaja humu tayari sala gani hakuna tena sala badilisha ile kufa itaka papa kuomba kubadilisha wa Sura na kwa nini 27 duniani basi damu ameandika unaweza ukaupa mara moja na hukumu. Na ukisoma kwenye unavyokufa sura roho huku ile ya 10 inakuwa pale, na kwa kinywa sala itakikiri hukumu wako ukiamini takija wokovu. Hapa Mungu kufa kinywa kitahukumu. Naweza kuamini ni Yesu alikuja. Hebu ikiwa wokovu leo tunata baada ya kufa kutoka na ya miguu Warumi chako na kwa moyo ndipo unapata wokovu. Sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza taa na mtu kwa heri kwenda na hivyo naye shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe. Pendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ya somo uki Mungu naye anguka kwa sababu amekabiliana po majaliwa aliyeamua tutaendelea. Mungu amekwenda katika sehemu ya tatu msalaba shujaa Nazareti msalaba yewe wa Nazareti mpe tukikuwa. Hiyo ilikuwa ni studio hizi ili za letu radio 100 enda nukta tatu ataenda inayotangaza panapo ni Morogoro ya na somo hii kizima sehemu yake kukuletea ja wa fundi Yesu Kristo ainuliwe. Siswai msimamizi kutoka mwinjilisti Bakuza Okoa FM na 106 firinaye hewatu paza sauti za kutoka mjini Tanzania. Nikikosa kukumbusha kilichokuwepo kama ya somo hili umpe maisha yako tambo wetu Krisantus mwende Yesu wasawa na mazi wa kipindi 128 Godfrey njoni yote msumbuka mimi uliyesafimewa na mizini mbele ya nami nita na kuwapa raha na gele mwenu. Tuna umechoshwa dhambi hujaokoka Yesu mwam leo fute jina la kitabu cha hukumu sawa wenye dhambi Mathayo 11 na kwa hiyo andika kwangu ninyi katika kitabu chao na cha mwana kuigo akupumzisha tifu utembe na nafsini ya wokovu. Mwambie Yesu usije na mizigo ya dhambi utaishi. Mwambie Yesu ukafu kuokoe dhambi, afu pia Yesu akukuombea siko katika kitabu hakuna hukumu cha wenye ukisha kwa damu yake kuokoa kwa damu yake hiyo. Biblia inasema jina lako katika cha uzima. Ibrania kondoo wa Mungu ya 9 mstari upe Roho Mtakatifu mwanadamu katika maisha ikiwa kufa baada ya hapo hukudanganye kwa vile una maisha ya dhambi ukikata katika dhambi hukumu tayari mtu akaja hakuna sala gani kwa badilisha ile tena sala hakufa itaka papa kuomba kubadilishi na kwa nini sura duniani basi 27 unaweza ukaupa damu ameandika mara moja na ukisoma kwenye umu sura inavyokufa ile ya 10 na kwa roho huku kwa kinywa pale na kikiri sala itakuwa wako ukiamini hukumu wokovu hata kija kufa kinywa kita Mungu hukumu naweza kuamini. Hebu fanya Yesu alikuja leo ikiwa wokovu kutoka hata baada ya kufa ya miguu na Warumi chako na kwa moyo ndipo unapata wokovu. Sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na kuhimiza na mtu taa kwenda na hivyo kwa heri naye shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe. Pendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ya somo uki Mungu naye anguka kwa sababu po majaliwa amekabiliana, tutaendelea. Aliyeamua katika Mungu amekwenda ya tatu shujaa msalaba ya Nazareti wa Nazareti iwe mpe tukikuaje studio hizi. Hiyo ilikuwa ni za ili radio 100 letu nukta tatu enda inayotangaza ataenda ni Morogoro panapia sikizima na somo hii kukuletea sehemu yake fundi mijaa wa msa Yesu Kristo siswai ainuliwe. Msimamizi mwinjilisti kutoka Bakuza na Okoa FM firinaye hewa na sita paza sauti tu elimu sabaza kutoka mjija Tanzania kukumbusha nikikosa.
Kama kilichokuwepo umpe ya somo hili maisha yako. Tambo wetu mwende Yesu Krisantu wasawa na 1:28 wa kipindi Njoni Godfrey yote msumbuka lemewa na mizimi uliye nami nitawani mbele ya na kuwapa raha mwenu bina gelesu umechoshwa tuna dhambi. Yesu akujaokoka, mwambie Yesu mafute jina lako leo kitabu cha hukumu yenye dhambi sawa na kwa Mathayo 11 hiyo andika katika kitabu kwangu ninyi cha mwana kwao na akuigo ntifu utembe na pumzisha cha wokovu nafsini. Usiji mwambie Yesu kwamba utaishi na mizigo ya dhambi ukafa, mwambie dhambi afu kuokoe kukuombea sie Yesu afu, hakuna kwa katika kita ukisha kumu cha wenyewe kuokoa kwa damu yake. Biblia inasema kwa damu yake hiyo katika jina lako Ibrania cha uzima ya 9 mstari wa kondoo wa Mungu. Mwanadamu Roho Mtakatifu kufa katika maisha baada ya hapo hukumu vile uidanganye kwa ukikata maisha ya dhambi hukumu tayari katika dhambi hakuna siti mtu akaja hayo badilisha ile sala gani hata tena sala papa kuomba kufa itakabadilishi na kwa nini wa duniani basi sura unaweza kuupata 27 damu ameandika ukisoma kwenye mara moja na sura 10 ile ya 10 inakwambia navyokufa kwa kinywa roho hukikiri pale na wako ukiamini sala itakakovu hukumu kufa kinywa kitakija momba Mungu anaweza kuamini hukumu. Hebu leo Yesu alikuja kutoka ikiwa woko ya miguu hata baada ya kufa. Na Warumi chako na kwa moyo ndipo unapata. Sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa. Fanya hivyo na mtu anakuhimiza kwenda na hivyo taa naye. Kwa heri. Shujaa wa Yesu Kristo ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ya somo uki Mungu naye po majaliwa anguka, kwa sababu tutaendelea mekabiliana katika aliyeamua ya tatu. Mungu amekwenda shujaa ya msalaba wa Nazareti iwe tukikuwa mpe studio hizi za hiyo ilikuwa ni radio 102.3 letu inayotangaza enda ni Morogoro ataenda ya panapsi kizima kukuletea na somo hili sehemu yake fundi ja wa msasi swai Yesu Kristo msimamizi ainuliwe. Mwinjilisti Bakuza kutoka na firi naye hewani kwa FM za sauti na sita limu sabtu ya za kutoka mji kukumbusha Tanzania. Kama nikikosa umpe kilichokuwepo maisha yako ya somo hili. Mwende Yesu jambo wetu wasawa na Krisantu 1:28 njoni wa kipindi yote msumbuka Godfrey lemewa na mizigo nami nita mimi uliye safi na kuwapa raha mbele ya kipwenu. Mwasu umechoshwa ina gele dhambi. Tuna Yesu mwambie hujaokoka, fute jina la Yesu kitabu cha hukumu leo nye dhambi. Okay. Na kwa sawa hiyo andika Mathayo 11 katika kitabu 8 cha mwana kwangu ninyi aku na kulitifu utembe na ndio wokovu apumzisha. Usiji nafsini kwamba utaishi, mwambie Yesu ukafa na mizigo ya dhambi, afu mwambie Yesu kukuombea sikuokoe. Hakuna pia Yesu afa ukisha ko katika kitayo kuokoa. Cha wenye Biblia inasema kwa damu yake. Katika kwa damu yake hiyo Ibrania ke jina lako ya 9 mstari wa uzima. Mwana kondoo wa Mungu. Ikiwa kufa upe Roho Mtakatifu, baada ya hapo hukumu katika maisha. Vile ukikata idanganye kwa hukumu tayari maisha ya dhambi. Hakuna sa katika dhambi badilisha ile mtu akaja hadi sala gani papa kuomba tena sala kubadilishi hufa itaka. Na kwa nini duniani basi waovu unaweza kuupata sura 27 na ukisoma kwenye damu ameandika sura mara moja na bila ya 10 na kwa hukumu kwa kinywa navyokufa kikiri roho huko wako ukiamini pale na wokovu sala itakufa kinywa kitahukumu mota kija naweza kuamini Mungu hebu hukumu leo kutoka Yesu alikuja ya miguu ikiwa wokovu hata baada ya kufa. Na Warumi chako na kwa moyo Unapata sasa umesha funguka kukiri moyo uta na umesha kufa na mtu anya hivyo kwenda na hivyo na kuhimiza naye taa shujaa kwa heri Yesu Kristo ainuliwe. Pendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ya somo uki Mungu naye po majaliwa tutaendelea kwa sababu katika mekabiliana ya tatu aliyeamua Mungu amekwenda msalaba wa Nazareti, msalaba wa Nazareti. Tukikuwa studio hizi mpe za radio 100, hiyo ilikuwa ni nukta tatu inayotangaza letu ni Morogoro. Enda mia ataenda sikizima panapo kukuletea na somo hii fundi mitemu yake Siswai ja wa msimamizi Yesu Kristo mwinjilisti ainuliwe Bakuza na miga kutoka sifiri naye hewani paza sauti kwa FM limu 76 ya tu kukumbusha za kutoka mji kama Tanzania umpe nikikosa maisha yako kilichokuwepo ya somo hili mwende Yesu wasawa na matambo wetu 128 Krisantus njoni yote msumbukazi wa kipindi lemewa na mizisti Godfrey nami nita na kuwapa raha mimi uliye safi mwenu mbele ya kitu umechoshwa mwambi bina gele Yesu tuna mwamfute jina la hujaokoka kitabu cha hukumu Yesu mwenye dhambi leo. Na kwa hiyo andika sawa katika kitabu cha Mathayo 11 cha mwana 8 aku kwangu ninyi nyote utembe nao na kuleta wokovu igo usijipumzisha kwamba utaishi nafsini mbi ukafa mwambie Yesu mbi afu na mizigo ya dhambi kukuombea mwambie Yesu hakuna kuokoe la ukisha kuye Yesu afayo kuokoa kwa katika Biblia inasema cha wenye katika kwa damu yake Ibrania kwa damu yake hiyo ya 9 mstari wa shike jina lako mwana cha uzima ikiwa kufa kondoo wa Mungu baada ya hapo hukupe Roho Mtakatifu vile unaye katika maisha ukikata kumu tayari idanganye kwa hakuna maisha ya dhambi hayo badilisha ile katika dhambi hati mtu akaja papa kuomba sala gani kubadilishi tena sala kufa itaka na kwa nini duniani basi kama unaweza ukaupa sura ukisoma kwenye 27 sura damu ameandika ya 10 na kwa mara moja na kwa kinywa kikiri unavyokufa wako ukiamini roho hukufu pale na kufa kinywa kita sala itaka hukumu naweza kuamini takija hebu fa Mungu leo hukumu kutoka ya miguu. Yesu alikuja ikiwa wokovu hata baada ya kufa. Na Warumi mbia chako na kwa moyo ndipo unapata wokovu. Sasa umesha funguka kukiri moyo uta na mtu na umesha kufa kwenda na hivyo manya hivyo naye na kuhimiza shujaa wa taa Yesu Kristo kwa heri ainuli. Pendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ya somo uki Mungu naye po majaliwa tutaendelea katika siku kwa sababu ya tatu imekabiliana aliyeamua msalaba Mungu amekwenda wa Nazareti msalaba tukikuwa Nazareti studio hizi za mpe radio 100.3 hiyo ilikuwa ni inayotangaza ni Morogoro moletu ya enda msikizima ataenda kukuletea panapo fundi mitea na somo hii sehemu yake Siswai msimamizi ja wa mwinjilisti Yesu Kristo Bakuza ainuliwe na mimi firi naye hewaga kutoka paza sauti elimu Sabokoa FM ya na sita kukumbusha tu kama huweza kutoka mji umpe Tanzania maisha yako ni kikosi kilichokuwepo mwende Yesu ya somo hili wasawa na 128 tambo wetu njoni Krisantu yote msumbuka lemewa na mizizi wa kipindi nami nita Godfrey na kuwapa raha mwenu mimi uliye sasu umechoshwa ni mbele ya kipambi mwa Yesu abina geleji mwambi tunafute jina la kitabu cha hukumu okoka nye dhambi Yesu make na kwa leo hiyo andika katika kitabu cha sawa cha mwana Mathayo 11 akune Utembee na kwangu ninyi nyote wokovu na usijigo namba utaishi pumzisha ukafa nafsini mbi afu mwambie Yesu kukuombea na mizigo ya dhambi hakuna, mwambie ya ukisha kuokoe ayo kuokoa pia Yesu. Biblia inasema katika cha Waebrania kwa damu yake 9 mstari kwa damu yake hiyo mwanadamu jina lako kiwa kufa cha uzima. Baada ya hapo hukondoa Mungu vile upe Roho Mtakatifu ukikata naye katika maisha humu tayari hakuna sidanganye. Kwa hiyo badilisha ile maisha ya dhambi hapa katika dhambi papa kuomba mtu akaja kubadilishi huyu sala gani tena sala na kwa nini kufa itaka duniani basi unaweza ukaupama. Ukisoma kwenye sura 27 ile ya 10 inakwambia damu ameandika kwa kinywa mara moja na fikiri wako ukiamini navyokufa kufa roho hukufa kinywa kita pale na sala itakaweza kuamini hukumu. Hebu fata kija leo Mungu kutoka hukumu ya miguu. Yesu alikuja ikiwa wokovu hata baada ya kufa. Na Warumi chako na kwa moyo ndipo unapata wokovu. Sasa umesha funguka kukiri na mtu moyo utakwenda na hivyo na umesha kufa naye. Fanya hivyo shujaa wanakuhimiza Yesu Kristo taa ainuli. Kwa heri. Mpendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ya somo uki Mungu naye po majaliwa tutaendelea katika sehemu ya tatu. Anguka kwa sababu imekabiliana laba aliyeamua wa Nazareti. Mungu amekwenda tukikuwa msalaba. Studio hizi wa Nazareti za iwe Radio 100.3 inayotangaza hiyo ilikuwa ni Morogoro ili ya moletu sikizima enda kukuletea ataenda pana fundi mito na somo hii siswai sehemu yake msimamizi mwinjilisti wa msalaba kuza Yesu Kristo na mimi ainuliwe firi naye hewani paza sauti kutoka slimu sabia Okoa FM kukumbusha na sita kama hutu umpe za kutoka mjini maisha yako Tanzania. Nikikosa mwende Yesu kilichokuwepo sawa na mara ya somo hili 128. Njoni tambo wetu yote msumbuka Krisantu lemewa na mizigo nami nitawazi wa kipindi na kuwapa rasti Godfrey mwenu. Yesu umechoshwa mimi uliyesafiri mbele ya Yesu mwambina gele fute jina lako tuna kitabu cha hukumu yenye dhambi hujaokoka na kwa Yesu hiyo andika leo katika kitabu cha mwana kusu sawa akutayo 11 tifu utembe nane cha wokovu kwangu ninyi usiji na kwamba utaishi mbi ukafa pumzisha dhambi afu nafsini kukuombea mwambie Yesu hakuna na mizigo ya dhambi ukisha mwambie yayo kuokoa kuokoe. Biblia inasema pia Yesu katika Kibrania cha wenye 9 mstari kwa damu yake mwana kwa damu yake hiyo ikiwa kufa ke jina lako baada ya hapo hukusha uzima vile uondoa Mungu ukikata upe Roho Mtakatifu tayari naye katika maisha hakuna hayo badilisha ile idanganye kwa hata maisha ya dhambi papa kuomba katika dhambi kubadilishi mtu akaja sala gani na kwa nini tena sala duniani basi kufa itakao unaweza ukaupata. Na ukisoma kwenye sura ile ya 10 na kwa 27 kwa kinywa damu ameandikiri mara moja na wako ukiamini wokovu anavyokufa kufa kinywa kitaroho huku mo pale naweza kuamini sala itaka hebu fa hukumu leo tutakija kutoka Mungu ya miguu hukumu. Yesu alikuja ikiwa wokovu hata baada ya kufa. Na Warumi chako na kwa moyo ndipo unapata wokovu. Sasa umesha na mtu afunguka kukiri kwenda na hivyo moyo uta naye na umesha kufa. Shujaa fanya hivyo Yesu Kristo na kuhimiza ainuli taa. Kwa heri. Mpendwa msikilizaji, hii sehemu ya pili ya somo uki Mungu naye po majaliwa tutaendelea katika sehemu ya tatu.
Shuka kwa sababu laba imekabiliana wa Nazareti aliyeamua Mungu amekwenda. Tukikuwa studio hizi msalaba za Nazareti Radio 100.3 mpe inayotangaji ni Morogoro. Hiyo ilikuwa ni ya ili sikizima moletu kukuletea enda ataenda fundi panapo siswai na somo hii msimamizi sehemu yake mwinjilisti Bakuza ja wa msa na Yesu Kristo firinaye hewani ainuliwe. Paza sauti elimu sabaga kutoka sija kukumbusha kwa FM kama huja na sita umpe tu maisha yako za kutoka mji Tanzania. Mwende Yesu nikikosa sawa na kilichokuwepo 28 ya somo hili. Njoni yote msumbuka tambo wetu lemewa na mizigo Krisantu nami nita na kuwapa raha wa kipindi mwenu Godfrey umechoshwa dhambi mimi uliye Yesu ni mbele ya mwafute jina la bina gele kitabu cha hukumu tuna dhambi okay. Na kujaokoka. Hiyo andike Yesu katika kitabu leo cha mwana akusu sawatifu utembe na Mathayo 11 wokovu 8 usiji kwangu ninyi kwamba utaishi na kubi ukafigo ndambi afu pumzisha kukuombea siha nafsini hakuna. Mwambie Yesu ukisha na mizigo ya dhambi kuokoa. Mwambie Biblia inasema kuokoe katika pia Yesu Abrania kwa katika kitabu 9 mstari wa 10 cha wenye mwanadamu kwa damu ya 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 wenye mwanadamu.